Kama nilivyosema ni kwamba unanunua sehemu ya umiliki wa biashara husika. Sasa unaweza ukanunua sehemu ya umiliki wa biashara ambayo hiyo biashara ni mbovu kama uielewi. Imagine umeenda umenunua umiliki kwenye biashara ambayo labda watu wanasema tutakuwa tunauza bangi. Sasa wakikamatwa, ina maana kisheria wewe umewekeza kwenye hiyo biashara, kisheria mpo kwenye shida, mnaishia jela, mtaji wenu inataifishwa na vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue hii biashara ninayonunua hisa ni nzuri kiasi gani, inaendeshwa na nani. Hautaki kuwekeza hela yako kwenye eneo ambalo haujui hata uongozi ukoje, wana vision gani, historia yao ikoje. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo tutayaona sasa, kwamba unapowekeza kwenye hisa sio tu unaangalia kule bei, leo CRDB imepanda, kesho imeshuka, Mkombozi sio imepanda, sio Tanzania Oxygen iko hivi. No, ielewe ile biashara, kwa sababu what you are actually doing ni kwamba una subscribe, unaomba kuwa mmiliki wa ile biashara ili hata wanavyotengeneza faida wakugawie gawio. Sawa. Kwa hiyo lengo kubwa la kumiliki hisa ni uhuru wa kifedha, kuwa na asset ambayo inakupa mali, inakuzalishia. Ni kama unakuwa na nyumba ya kupangisha. Mwisho wa siku wewe utapata kodi. Kwa na hisa hivyo hivyo, unategemea hisa unayomiliki ikupe gawio. Kuna mtaalamu huyo huyo ambaye nitaendelea kumtaja sana kwenye somo letu, anaitwa Warren Buffett. Yeye anaendelea kusisitiza, anasema faida za kuwekeza kwenye hisa mara nyingi ni mbili, if not three. Ya tatu nitaielezea. Ya kwanza ni kitu kinaitwa dividend, ambayo smart investor yote anawekeza kwenye soko la hisa kwa sababu anajua ninachokifanya, nanunua umiliki wa biashara. Kwa hiyo biashara hii ikifanya biashara mwishoni mwa mwaka itatengeneza faida. Kwa hiyo nataka nipewe sehemu ya ile faida. Kwa hiyo najitahidi kununua umiliki mwingi as possible ili niweze kupewa faida kubwa, sehemu kubwa ya faida. Nitakupa mfano. Kwa mfano tukiongelea CRDB. CRDB mwaka 2024 ile miezi 12 walifanya biashara, waliingiza faida. Ukisoma ripoti zao za kifedha ambavyo navyo tutafundishana, zinaitwa annual report za huo mwaka 2024, zinaonyesha waliingiza faida karibu bilioni 576. Alafu sera zao za gawio wanakubaliana kwamba tutatoa tu asilimia 35 ya hii faida tutawagaia wanahisa wetu. Kwa hiyo kama unamiliki ile hisa ya CRDB utapewa gawio. Kwa hiyo na hisa ziko ngapi? Hisa ziko karibu bilioni 2 na milioni 600 na. Kwa hiyo ukigawanya, ukifanya mahesabu asilimia 35 ya hiyo bilioni 570, alafu ukagawanya kwa idadi ya hisa zilizopo, wakaona kwamba kila hisa inatakiwa ilipwe shilingi 65 ambayo inakuja kulipwa mwaka 2025. Hiyo ni ripoti ya mwaka 2024. Kwa sasa hivi tuko mwaka 2026, tunategemea watatoa tena ripoti ya mwaka 2025, faida ilikuwaje, alafu tukalculate iitwe AGM, Annual General Meeting, mkutano mkuu, wakubaliane katika hiyo faida, kama tunaendelea kwenda na sera yetu ile ile ya asilimia 30 ya faida igawiwe. Hiyo asilimia nyingine inayobaki ya faida huwa wanarudisha kwenye biashara, wanafungua matawi mengine. Kwa mfano CRDB utaona haipo Bongo tu, CRDB ipo hadi Kongo, Burundi, inaenda Ethiopia, ina mipango mikubwa. Ukisikiliza vision zao utaona ni kampuni ambayo inaenda mbali. Sawa, tutakuja kuangalia pia na shareholding structure, ni watu gani wanaimiliki katika hizo share bilioni 2 na milioni 600 ziko kwa kina nani? Ndio nimewatajia. Kwa mfano kuna huyo jamaa anaitwa Hans Macha. Ukimsoma pale yeye anamiliki karibu nadhani asilimia 11 ya share zote ambazo ni share milioni 34. Sasa likitoka gawio kama hilo ambalo kila share inatakiwa ilipo shilingi 65, yeye tu analipwa bilioni 2 kama gawio. Mtu kama huyu hakai kama sisi akaangalia leo imepanda imetoka 1000 imeenda 2000, hana huo muda. Ukiona mtu anaongelea vitu vya namna hiyo, huyo bado hajawa matured kwenye soko la hisa, haelewi nini anafanya kwenye hisa. Hisa tunamiliki ili tupate gawio. Ukiangalia kampuni nyingine zinazolipa gawio linaloeleweka kama vile TBL, kampuni ya bia, mwaka jana imetoa gawio la shilingi 800 kwa hisa. Sasa kwa hiyo tunawekeza kwenye hisa first tunufaike na gawio, dividend. Gawio linaitwa dividend, au tunufaike na capital gain. Capital gain sasa ndo hawa wanaocheza huu mchezo kwamba nimenunua hisa moja kwa shilingi 1000, nitaiuza kesho ikifika 2000.
Maanake hela yangu itakuwa imedouble. Sasa hawa ni retail investor, hawa ni tunaitaga dagaa. Hawa ni watu bado hawana uelewa. Kwa wao wana swim tu, wanajaribu kulitime soko, wanunue kwa bei hii, wauze kwa bei hii, waenjoy, waende huko nje. Lakini pia kama umebanwa, una changamoto, unataka kutrim sehemu ya share, utauza. Okay? Sasa hapo nimejaribu tu kugusia kwenye mindset. Lakini faida ya tatu kumiliki hisa pia ni dhamana. Yapo makampuni au mabenki ambayo ukienda ukiwaambia na hizi hisa zina thamani ya milioni 40, watakupa mkopo, maana wanaitumia kama asset. Kwa hiyo kuna faida kama tatu hapa kwenye hii slide namba 5, ningeomba niongelee sana sana hapo kwamba kuna faida kama tatu za kumiliki hisa, ambayo ni hiyo unaweza ukaitumia kama dhamana, ukakopea mkopo, utapata gawio, lakini pia capital gain, kwamba nilianza na capital. Capital ni mtaji. Nilikuwa na mtaji wangu wa milioni 10, nikakuta share za CRDB zinauzwa 1000 moja, nikanunua, nikapata share. Utachukua milioni 10 gawanya kwa hiyo shilingi 1000, nikapata share labda 1000 au share 10,000. Zile share 10,000 zimepanda bei sasa hivi zinauzwa 2000, maanake nina milioni 20. Kwa hiyo nimeongeza faida 10,000, nauza natoka. Maanake hiyo inaitwa capital gain. Nimegain kwenye capital yangu milioni 10 nyingine. Tutaona mambo kama hayo. Sasa twende kwenye historia ya soko la hisa. Lazima tujue haya mambo yametokea wapi, kwa sababu mimi ni muumini pia wa historia. Kama hatufahamu historia, inakuwa ni ngumu kujua kwa nini vitu vina exist. Historia tunaenda kuisoma hapa sio kama ile ya shuleni. Ile ya shuleni utaambiwa Zinjanthropus, sijui Maji Maji wa nani alipigana na nani, fuvu la Mkwawa liko wapi, sijui liko Ujerumani, tukalidai mambo ya ajabu ajabu ambayo hayana tija. Sasa tusome historia ya haya mambo ya hisa yalitokea wapi.